Na wawakilishi wadi vijana wameteuliwa kuongoza mipango ya mabadiliko ya hali ya hewa katika kaunti zao na maeneo ya mashinani. Hatua hii inajiri huku taifa likijiandaa kuafikia lengo la serikali ya Kenya Kwanza ya kupanda miti bilioni 15 kwa lengo la kustahamili mabadiliko ya tabia nchi. Kuafikia lengo hilo, baadhi ya wawakilishi wadi vijana walioteuliwa kutoka kaunti zote 47 wameshiriki kwenye mafunzo ya siku 3 jijini Nakuru, ambapo walifunzwa kuhusu kuweka mipango ya kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa mujibu wa Amin Khan kutoka shirika la KCCWG, wanawalenga viongozi hao wachanga kwa sababu wana nguvu na wanafahamu changamoto zilizopo sasa na jinsi ya kukabiliana nazo. Mwakilishi wadi maalum wa kaunti ya Nakuru Hassan Duale amesema kuwa licha ya changamoto tele za mabadiliko ya tabia nchi, mafunzo hayo yamewapa ufahamu na mikakati ya kuhakikisha matumizi endelevu ya mazingira.
We've been able to bring about that advocacy and learning to bring about capacity building within the MCAs. And hopefully in the future with the county governments, they will be able to be better at performing the responsibilities to ensure that the climate change action plan.
Of course, on the issues of legislation kwa county assemblies. Kama sisi hapa Nakuru, we already have an action plan. Tuko na some, there's a bill called Nakuru County Climate Change Bill, which it's already an act. Na pia we also have ward, I mean climate change committees.
We've really learned a lot of things, and in my county Samburu tumepata changamoto mingi sana, especially extreme floods, factors ambazo zinaletwa na climate change, extreme floods, extreme drought.
From here forth, of course, the next step would be to make sure we review these policies that have already been passed to make sure they are relevant and they are workable, and where they are, to make sure that they are fully implemented as the KYMCA. And we are happy for this. And so from here, we are climate change champions.
Issues of climate change, adaptation and mitigation is the in thing now. And as the team, we will be the change ambassadors in our different regions.
Tumepata mafunzo mazuri kutoka kwa our donors, na kama young MCAs tutachukua haya mafunzo tumejifunza kwenye huu ukumbi hapa Nakuru ili kuyafanyia kazi tukirudi kwenye maeneo bunge yetu ya kaunti.